الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. صلى الله وسلم وبارك على سيدي رسول الله نبينا وحبيبنا وقدوتنا ومصطفانا محمد ابن عبد الله، أحباب رسول الله، صلوا على رسول الله. وبعد، فيقول رب العزة والجلال: ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. Wakitoka katika vita vya Uhud wanaingia katika viunga vya Madina wakiongozwa na aliyetukusanya tuhibbi. Usiwe na wasiwasi, Bwana Mtume twamshukuru Allah kama upendavyo, still alive, yupo hai. Anasema mnanidanganya, aruni, nionesheni nimuone. Anaoneshwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bintu Qais, Mtume yule pale yupo hai, akizingirwa na watu, anakuja Bwana Mtume, anakwenda anapiga magoti mbele ya Bwana Mtume Muhammad, anasema alhamdulillah, kullu musibatin ba'daka jalalu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, misiba yote iliyotokea, wamekufa ndugu zetu wa hapa Madina, ndugu zetu wageni tuliowapokea, lakini amefariki kaka yangu, amefariki mume wangu, msiba yote, muda wa kuwa wewe Bwana Mtume upo hai, misiba hiyo ni miepesi kama kafambu. Kuonesha mapenzi ni kitu kingine na kutenda aliyoyafundisha Mtume ni kitu kingine, bali matendo ni tafsiri ya mapenzi, lakini mapenzi ni kitu mustakili na mtithalu awamirihi ni kitu mustakili. Mama huyu alionesha ni kiasi gani anampenda Bwana Mtume Muhammad, na laiti kama Bwana Mtume angefariki katika vita vya Uhud, sijui kingetokea nini. Mama yule angeambiwa katika vita hivi amekufa Bwana Mtume. Aliyaelewa maneno ya Bwana Mtume Muhammad aliposema, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min malihi wa nafsihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Nafyu kamal, watu usuli wanaita nafyu kamal. Haiwezi ikawa imani kamilifu ya yeyote katika ninyi mnaodai kwamba mmeamini mpaka mimi mtume wenu Muhammad niwe ndiyo napendwa zaidi kuliko chochote katika maisha yake. Anipende kuliko anavyojipenda, anipende kuliko anavyopenda mali zake, anipende kuliko anavyompenda mwanawe, anipende kuliko anavyopenda wazazi wake. Mtume ndiyo awe nambari 1. Walioyaelewa haya, mfano mama huyu kaletewa taarifa katika msiba wa Uhudi kuwa kaka yake amefariki. Hakuona kuwa msiba mpaka ahakikishiwe kwamba mtume yuko hai. Mumewe amefariki, alikuwa anasubiri aambiwe mtume yupo hai. Ummu Rumaida, mama yake Anas ibn Malik, baada ya kufariki mzee Malik baba yake Anas radhiyallahu anhu arda, Abu Talha alienda kutupa ndoano. Hakuwa Muislamu. Abu Talha alitupa ndoano. Inaelezwa alikuwa katika Wanawake masha Allah, yuko vizuri. Mama yake Anas alikuwa mzuri. Abu Talha akaenda kutupa ndoano, alijibiwa, huna hadhi ya kukaa kwenye kifua hiki. Alibembeleza kwa nyimbo zote kama mnavyojijua wanaume mafundi wa mistari, lakini maneno na majibu ya mama yule, alisimama pale pale, huna hadhi ya kukaa katika kifua hiki. Akamtafuta mtu mzima mmoja akaweke mambo sawa, akajibiwa kama alivyojibiwa mwenyewe Abu Talha. Mzee yule akauliza, nipe ufafanuzi kwa nini? Akamwambia, kafiri hawezi kukaa kwenye kifua kilichojaa Qur'ani. Akitaka asilimu, na akisilimu nampa ofa, kusilimu kwake ndiyo mahari yangu. Abu Talha alikorea, akasema siwezi kuiacha ngoma. Akatangaza kusilimu ili yamuoe mwanamke huyu. Jiulize wewe unayejiita mpenzi wa Mtume Muhammad, mwanao amechumbiwa na nani? Mwanao anaegemewa na nani? Usikilize Waislamu wa kweli hawa. Alipotangaza kusilimu, mama yake Anas akasema sina doubt, twendeni kwa Mtume Muhammad akanifungishe ndoa. Akafungishwa ndoa, Abu Talha akamwoa, akapata mtoto. Abu Talha akapata safari ya kibiashara. Siku anayorudi kafika usiku, jioni mtoto amefariki. Ulimwengu hauna simu, ulimwengu hauna redio. Mama huyu alimfunika yule mtoto akatulia, anatafakari, nafanyaje mume wangu yuko safarini, kumbe na mumewe anarudi. Alipofika baada ya salamu, kulaikiwa, kuandaliwa maji na hivi na hivi, akauliza vipi hali ya mtoto? Akamwambia yeye ni kama mnavyomuona, amelala na kutulia, amelala na kutulia. Maana yake yule mtoto amekufa. Lakini mama yake Anas anaona mume wangu ametoka nyumbani muda mrefu, siwezi jua hali ya mwili wake ipoje, nikimpa taarifa ya kuondokewa na mwanawe atakuwaje? Akatumia lugha ya kinaya, kama unavyomuona amelala, ametulia. Abu Talha kwa lugha za vijana karudi na arosto, hili halikumjia kichwani. Akasogea akanong'ona naye, lugha hii inaeleweka. Akasogea akanong'ona naye. Alipomaliza Abu Talha, akili imerudi katika nafasi yake. Sasa vipi hali ya mtoto? Kama unavyomuona amelala, ametulia. Unakusudia nini? Mtoto wetu hatunaye. Abu Talha alivimba, anamwambia mwanamke, huna adabu, nilikuona una dini sana, wewe umeondekeza kunini? Ukutazama msiba. Mama katulia, hajamjibu chochote mumewe. Kulipokucha Abu Talha kwanza ule siku akaamrisha akazikwe mtoto, akaenda akazikwa. Kulipokucha akarifaisha ile kesi kwa Bwana Mtume Muhammad. Mtume anasimuliwa kesi, anamuombea dua yule mwanamke, Mungu akubariki. Na akaombea dua kutano lao la jana usiku, Mungu alibariki na alete khilifu iliyo bora zaidi. Kumbe usiku ule wa makutano mama alijifunga, akapata mtoto mwanamume. Anapewa mtoto yule, anasema siwezi kumshika. Namshikaje na mtume yupo hai? Mwaonaje mkampeleka mtoto ashikwe na mikono mitukufu ya Bwana Mtume, alafu na mimi ndiyo nimshike? Mama huyu usisahau, ndiye yule ambaye mtume anaingia Madina, watu wamekwenda na mazawadi, yeye akawa wa mwisho, anamwaga chozi, Anamwambia Bwana Mtume, hakuna mwanamama yeyote aliyekukubali na ukukubali Uislamu ila alikuja kwako akakupa zawadi. Mimi mama wa Anas, huku anamchezea mwanawe wa huwa ibnu ashrin, Anas akiwa kijana mwenye umri wa miaka 10, anasema sina zawadi ya kukupa, nakupa mwanangu Anas, awe mwanao, mtumie unavyotaka. Kuanzia leo si wangu ya Rasulallah, ni wako, mapenzi yangu nakupa mwanangu. Ndiyo huyu leo anamkataa mwanawe, anasubiri kwanza ashikwe na Mtume, atemewe mate na Mtume, kisha ndio aje aonje ladha ya maziwa ya chuchu yake. Anapelekwa kwa Mtume, Mtume anampokea, anamuombea dua, anamtemea mate, anafanya tahnik ya tende tatu, anazitafuna Mtume huku anamlisha mtoto yule. Fasamahu Abdallah, kisha Mtume akampa jina, jina lake ataitwa Abdallah. Kaka yake anasimulia Anas ibn Malik, mdogo wake huyu wa mama mmoja, alipofika umri wa miaka 7 na kidogo na miezi, alikuwa kashahifadhi Qur'ani yote. Katemewa mate ya Mtume, kashikwa na mikono mitukufu. Suali tunaojiita wapenzi wa Mtume, watoto wetu tulipowapata walisikilizishiwa nini? Singeli? Msondo? Nani alikuwa wa kwanza kumshika? Pengine ni yule shangazi yake mtata kuliko wote, alimshika na kumtemea mate po. Uwe na akili mbovu kama mimi. Kama bahati mbaya shangazi mwenyewe mwanga ndo imekula kwako, mtoto anarithi. Hao ndio waliompenda kweli Bwana Mtume Muhammad. 30. Nifunge maneno yangu kwenye 30 kidogo na 32 surati al-Hajj. Chukua 30, ruka kidogo 31, chukua 32, safiri na maneno haya. Dhalik wa man yu'azzim hurumati llah fahuwa khairun lahu inda rabbih. Yote mliyosikia hapa ndugu zangu, yeyote atakayetukuza, atakayeheshimu viashiria vya utukufu wa Allah, ajue analolifanya analifanya kwa ajili yake mwenyewe na litakwenda kumfaa kiyama. Na hakuna alama ya utukufu kuzidia Mtume Muhammad. Yeyote atakayetukuza mazazi ya Bwana Mtume katoboa. Si kama haitoshi, ruka sogea 32. Dhalik wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Hayo mabwana, yeyote ambaye atakayetukuza logo, nembo za uwepo wa Allah, msimshangae, hiyo ni dalili kuna elementi za uchamungu ndani ya moyo wake. Mnamuona mtu anatoa vya kwake kwa ajili ya Mtume Muhammad, unamuona bwege, unamuona anafanya ufisadi. Hakuna alama inayomjulisha Allah kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Toeni vyenu kwa ajili ya Mtume. Vingapi mnatoa kwa ajili ya wanawake? Vingapi mnatoa kwa sababu ya Simba na Yanga? Vingapi mwatoa kwa ajili ya mambo yasiyo na maana? Kwa nini watu wasijitie wazimu wa dini, sio wazimu wa dunia, wakawa wana wazimu wa dini? Mamilioni kwa mamilioni wakayatoa ili kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Usidhani unatupa, Mungu haongopi lugha aliyoitumia, dhalika waman yu'adhim hurmatillah, dhalika waman yu'adhim sha'air Allah. Lakini Allah akueleza kaifiyat at-ta'dhim, atakayetukuza tunatukuzaje? Allah akusema utakachokifanya umemtukuza Allah. Ukimwona mtu anaiheshimu madrasa, amini mtu huyo anajitengenezea mwenyewe akhira yake na anampenda Bwana Mtume. Ukimwona mtu anauheshimu msikiti, anautukuza msikiti, anajitengenezea akhira yake. Ukimwona mtu anaiheshimu Qur'ani, anaitukuza Qur'ani, anajitengenezea mwenyewe. Hivi vyote ni vidogo, baba lao ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu. Ukimwona mtu anamtukuza Mtume Muhammad, Kajitengenezea Qur'ani, mwalimu yeye, madarasa mwalimu yeye, msikiti imamu yeye. Mungu akafanya ufundi yeye mwenyewe. Allah ni muujiza, malaika wake Jibrilu ni miujiza, Qur'ani ni miujiza, Mtume Muhammad ni miujiza. Ukatoka muujiza kwa Allah, akakabidhiwa kiumbe miujiza Jibril, na akakabidhiwa Qur'ani ambayo nawe ni miujiza, ikaletwa kwa Mtume Muhammad naye ni miujiza. Muujiza uliofundishwa na muujiza, kushika miujiza kutoka Mola muujiza ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mchukue Mtume, muweke katika moyo wako, muweke katika biashara zako, muweke katika kazi yako, muweke katika familia yako, mjaze Mtume ndani ya nyumba yako, utatoboa. Ummu Rumaida alimkataa Abu Talha akijua ni tajiri katika matajiri wakubwa Madina, lakini alitazama dini yake. Usiuze dini kwa sababu ya dunia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.